Ilikuwaje? Ulitarajia hichi kitu?
Kikweli sikutarajia, imekuwa tu surprise kama ulivyoona, kama nyinyi mlivyoona, mimi nimeona hivyo hivyo. Yes.
Kilichokuwa kinaendelea ni kitu gani na wewe ulihisi ni kitu gani?
Siku hizi chochote sio tulivyotoka hapa, kaniambia bwana kuna surprise ya Kimu nje yetu. Nikashangaa surprise ya nini? Labda nikajua kwa utani wetu, ila nataniana upande wa pili mambo ya mpira, nikajua ba kuna mambo ya mpira, lakini nikaa nasikilizia hiyo surprise. Umeona? Kwa baada ya surprise ndio hiyo ilivyokuwa. Kwa kama nyinyi mlivyoona. Kwa imekuwa surprise kwa kila mtu.
Yes. Kwa unaenda kwenye majukumu sasa.
Anayofungwe.
Bwana, kama mnavyoona.
Kama mtoto wake, mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz na kukabidhi funguo. Wewe ni angalia gari yako ikague.
Kututengenezea njia nzuri ya sanaa, michezo na kadhalika. Sasa kupitia yeye tunaweza kujifunza vitu vingi na kuona kumbe vitu vinawezekana. Kwa kampeni kama hiyo tuna launch, ni bahati ya watu ambao tumebahatika kuwa nao. Naamini kabisa inaenda kuwatia moyo watu na kuambia kwamba kila kitu kinawezekana. Just be positive, light your imagination, fanya kazi kwa bidii, muheshimu kila mtu. Kwa sababu mimi naamini sana katika heshima, kuheshimu unachokifanya, kuheshimu watu. Hauwezi kujua kesho kesho kutwa nani atakushika wapi. Sasa nawakumbusha Serengeti na I'm so excited na hii kampeni kwa sababu naamini kabisa inaenda kubadilisha maisha ya watu wengi sana.
Asante sana. Back to you, Managing Director Serengeti Breweries. Just one question. How does this campaign really align with our long-term vision for the youth engagement in Tanzania? And who is driving the brand?
Thanks a lot, Rispa. For us at SBL, this campaign is not just about the mantra, light your imagination. There's quite a lot of depth and meaning. First of all, this epitomizes the journey that we've been on as a company. We've been driven by our imaginative prowess. We've been driven by innovation. We've been driven just by that consistent desire to want to fulfill the aspirations of our consumers. So for us, Light Your Imagination is about us providing a platform to galvanize the youthful energy in Tanzania, to make everyone understand that their imagination can be actualized if they work towards it, and they need to continue to believe in themselves. If you think about the partnerships that we have with DiamondPlatnumz and what he has been able to do with his career, if you think about Mheshimiwa Hamis Mwana FA and what he's been able to achieve in his career, I think that these are credible examples that the youth in Tanzania can continue to sort of, be inspired by, as they continue to live their dreams and aspirations. So for us, it's extremely strategic. Serengeti Breweries has been here since 1988. We produced our first beer brand, Serengeti Lager, in 96. The love and support that this country and consumers have shown to us has made this brand the biggest beer brand in Tanzania and the biggest bottled beer brand in the whole of East Africa. And we are proud of it. With this campaign, we believe strongly that Serengeti Lite is on its way to becoming the biggest light beer in Tanzania. With the partnership that we have with Platinum, DiamondPlatnumz, with the partnership and collaboration that we have with all the talent that worked on this beautiful ad, we believe strongly that this will continue to inspire a lot of Tanzanians to actualize their imaginations and their dreams. Having said that, though, particularly now that we are going into the festive season, I think it's extremely important that I also speak a little bit about something that we are passionate about at Serengeti Breweries, which is really about responsible drinking. So whilst people are lighting their imagination, Our expectation is that they will continue to consume alcohol responsibly. We do not accept or tolerate underage drinking. It is not something that we accept as a business, so we will continue to preach responsible drinking as an agenda for our business whilst we continue to inspire Tanzanian youth to light their imagination. Thank you.
Asante sana. Tunaweza kuchukua maswali mawili matatu kutoka any media. Peter,
Mo Savage. Karibu.
Karibu.
Mimi nina swali kwa Diamond. Kwanza naitwa Mo Savage kutoka Digital Online. Nimependa kwanza niwapongeze kwa campaign, lakini swali langu litaenda kwa Diamond kama balozi. Na juzi kwa mara ya kwanza kufanya kazi na makampuni makubwa, Serengeti ni kubwa sana. Kwenye kampeni hii ni kitu gani unaviimagine, unahisi kitakuja kutokea ikakudisappoint? Lakini pia kwa nini umekuwa sehemu ya hii kampeni kwa kiasi kikubwa sana kwenye behind the scene mpaka kupata tangazo hilo, kwa sababu sisi tunafahamu ushafanya kazi na makampuni mengi, lakini haikuwahi kutokea. Imekuja kutokea sasa hivi kwenye Serengeti. Nadhani kwenye hayo kwanza, then we move.
Kitu ambacho kita disappoint ni wananchi au binadamu wenzangu, Watanzania wenzangu wakishindwa ku light their imagination. Kampeni hii ni kuwa encourage watu, kuwa motivate watu kuamini katika ndoto zao, kuamini katika mafanikio, kuamini katika kuweza. Sasa ikiwa mtu akakutana na kampeni hii akawa bado hajiamini, atanisikitisha sana. Ukikaa sometimes ukiona mambo yanakuvuruga, unafanya shughuli haziendi vizuri, gonga hata Serengeti moja kwanza, afu fikiria, panga strategy zako tena. Ndio maana kwamba light ni kwamba kila kitu kinawezekana. Hicho ndio kitu ambacho naweza kusema nitakuwa disappointed endapo kama Watanzania wenzangu watashindwa kuitumia kampeni hii vizuri. Wote wanakuja na kampeni zao mbalimbali, za design tofauti tofauti, wanabuni vitu mbalimbali, lakini kwa hawa ndugu zangu wa Serengeti kubuni kampeni hii ambayo imekaa kuhamasisha watu kama unaweza. Yaani kwa Kiswahili hapo tunasema kwamba amini kwamba unaweza, amini katika ndoto zako. So mimi ningeomba waamini kwamba inawezekana. Wakitutazama sisi tuliokuwa hapa, asilimia kubwa tuliokuwa hapa, ukiangalia maisha yetu nyuma, vitu vilikuwa haviwezekani, lakini tuliamini tunaweza. Tukikutana na mishale, ni kawaida kukutana na mishale kaka kwenye kuhangaika. Kama ni chepesa ingekuwa nacho kila mtu. Ndio maana hapo mwana kuna waandishi wa habari, sio kila mtu mwandishi wa habari, wengine walishindwa. Mtu alipewa kamera akashindwa, alipewa kuhoji watu akashindwa, ila nyinyi mlikaza, ndio maana mko hapa. Kwa hiyo tunataka na watu wengine majumbani waweze kujikaza, waweze ku fight, kuonyesha kama kitu kinawezekana. Kwa mtu baada ya kampeni hapa akawa anaamini kwenye kushindwa, itakuwa disappointed sana. Lakini chengine, nafurahi sana kufanya kazi na Serengeti kwa sababu licha ya kwamba na watu professional sana, lakini pia wanakupa uhuru wa wewe kuchangia pia mawazo yako. Kwa tunafanya kazi kama familia, kama timu moja. Nashukuru sana na kiukweli nimefurahi sana kufanya nao kazi.
Karibisha swali la pili kutoka Innovation. Okay, asante. Hongera sana DiamondPlatnumz pamoja na timu nzima. Mimi naitwa Chan.